Lakini sisi tulikuwa tunafanya mwisho mwa msimu, hatuchelewi sana kwa sababu tulikuwa tunajua ukichelewa sana wachezaji washaondoka, wachezaji teams na wachezaji kutoka nje, wengine wanaitwa national teams na nini. Kwa hiyo ni vitu vya consider sana hivyo. Lazima utoe mapema. Wengine tuzo anapewa, kwa mfano mtoto na mchezaji ana cross kutoka Yanga kwenda Simba, alafu unaenda kumpa tuzo wakati tayari uko Simba, umeona matokeo yake. Sasa ni tatizo ni nini? Tatizo ni staffing, hawana staff wa kutosha, au tatizo hawana hela, ama tatizo ni nini? Basi hata wa recognize tu, hata kama huna hela wa recognize tu kwamba hawa ndio waliofanya vizuri, tuzo ya nini imekwenda huku na huku. Ndani ni kitu kikubwa ku recognize jitihada za wachezaji, timu, viongozi, coaches na watu wengine. Ni muhimu sana ku recognize kwamba ili watu wengine waangalie kutoka kwao kwamba huyu aliyefanya vizuri alifanya hivi na hivi, awe mfano kwa wengine.
Naam, Angetile Oseah, habari ya muda huu?
Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu, tuko tumetulia nyumbani.
Ndio.
Yeah.
Sasa nimekupigia nikifahamu wewe ni katibu wa zamani wa TFF Angetile Oseah ambaye umehudumu katika nafasi hiyo. Sasa swali langu la kukuuliza ni kuhusiana na tumeona ligi imeshamalizika na hata mashindano ya FA yameshafanyika kwa maana CRDB Cup, lakini mpaka dakika hii tuzo bado hazijatangazwa, tuzo za msimu. Kwa upande wako kama katibu, hili unalionaje? Liko sawasawa au kuna changamoto?
Na maana hapo ni tatizo, ni tatizo kubwa. Unajua ukishaanza, mimi niliona walivyoanza kuahirisha, sijui mpaka msimu ujao, mwanzoni mwa msimu ujao ndo watatoa tuzo, nikajua hapa ilishaanza kuingia na matatizo. Na sijui ni matatizo gani, lakini kutofanyika ndani ya muda sio kitu kizuri, na inaonyesha ni kiasi gani hawako prepared kwa vitu vikubwa na vya msingi.
Msimu uliopita tuzo hazikufanyika kabisa, na kabla ya msimu uliopita kulikuwa na tuzo lakini zilikuwa mwishoni au unaweza kusema mwanzoni mwa msimu mwingine tofauti na msimu husika ambao ulichezwa mchezo. Kwako hilo uliliona ni la aina gani?
Kwa kweli mimi ndio nasema kwamba sasa ni tatizo ni nini? Tatizo ni staffing, hawana staff wa kutosha, au tatizo hawana hela, ama tatizo ni nini? Basi hata wa recognize tu, hata kama huna hela wa recognize tu kwamba hawa ndio waliofanya vizuri, tuzo ya nini imekwenda huku na huku. Ndani ni kitu kikubwa ku recognize jitihada za wachezaji, timu, viongozi, coaches na watu wengine. Ni muhimu sana ku recognize kwamba ili watu wengine waangalie kutoka kwao kwamba huyu aliyefanya vizuri alifanya hivi na hivi, awe mfano kwa wengine. Sasa kama unashindwa kufanya hivyo, unajua kwanza sio lazima kufanya hivyo, lakini ni muhimu sana kufanya hivyo, sababu hata tuzo za Ballon d'Or zilianza kwenye gazeti, zilianzishwa na gazeti tu toka sijui L'Equipe ya Ufaransa, ndio wakaja mpaka FIFA wakaja kuichukua, na toka wameichukua imekuwa consistent. Sasa usipofanya hivyo, na ni moja ya package muhimu za season, nadhani unakuwa unajiondolea kuaminika.
Kama msimu uliopita tuzo ambazo zilistahili kabisa wachezaji kuzipata ilikuwa ni mfungaji bora, golikipa bora, ambao kiukweli namba waliziweka mezani kabisa, akiachana na zile zingine za kugombania, mfano MVP na vitu vingine kama hivi. Unafikiri kwa wachezaji watakuwa wanajisikiaje sasa kama wanashindwa kupata haki zao za kuwa na tuzo, mfano golikipa bora, mfungaji bora, kocha bora na wengine wote ambao walikuwa wanastahili kwenye eneo hilo?
Tayari watu yani watachofeel ni kwamba kama wachezaji wa timu nyingine wakishinda hizo tuzo wanatoa tuzo, wao hawapewi, maana yake itaanza kuonekana kwamba kumbe hawa wenye mamlaka wana watu wao, tukishinda sisi hatuwezi kutambuliwa kama wanavyoshinda wa timu nyingine. Ndio tatizo hilo, umeona. Lakini pia ukiacha kwa wachezaji, unajua kuwa na integrity Ni pamoja na kuwa unatabirika kwamba wewe unajulikana utafanya kitu fulani A, B, C na D. Kwa hiyo hata sponsors wanasema wale bwana wale ukiwapa kitu watakifanya vile kinavyotakiwa, kwa sababu hawana mambo ya kuahirisha ahirisha ama kusema hawatafanya, lazima watafanya. Kwa hiyo unaposhindwa kufanya kitu unaweka doubt kwa sponsors ambao pengine wanataka wajiassociate na hiyo product yako ya mchezo bora wa mwaka, wanaanza kuweka doubt, na unaweza kukuta hata kama ilikuwa package kwenye sponsorship wanaizuia, nasema bana, hii hapana, hii mnashindwa kuifanya ama mkiifanya mwifanye vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana TFF wakaona hiyo, wakaona kwamba inawaondolea credibility ya kwa wachezaji, kwa mashabiki, kwa sponsors na kwa watu wengine. Ni muhimu sana wakaanza kujenga hiyo integrity kwamba bana wale wanatabirika, wakifanya kitu, wakiwa na jambo lao lazima walifanye.
Kwa upande wenu wakati huo ukiwa katibu wa TFF, bila shaka na nyinyi mlikuwa mnafanya tuzo. Zilikuwa zinafanyika kwa mtindo gani? Zilikuwa zinafanyika kiasi gani?
Sisi tulikuwa tunafanya mwaka wakati ule Vodacom walikuwa ndio sponsors, na moja ya ahadi ambazo mimi niliwapa sponsors wakati naingia pale ni kwamba nitahakikisha majukumu ambayo sisi sponsors wanataka sisi tuyafanye lazima tuyatekeleze. Kwa hiyo tulikuwa tuko tunakwenda na time, simu kisha tu tayari tumeita watu wamekuja, tunafanya tuzo, wameondoka zao. Hatukuwahi kusema tunaahirisha au hatufanyi. Kwa tunafanya. Sponsors walikuwa ni Vodacom na walikuwa hiyo package ipo kwenye sponsorship na walikuwa wanaitekeleza.
Na wakati mnafanya hizo tuzo sasa, mlikuwa mnatangaza wakati gani tuzo zitafanyika, au na nyie mlikuwa ligi inaisha, mashindano ya FA kwa maana CRDB Cup pia naisha, bado hamjatangaza, au mlikuwa kwenye mfumo gani? Pengine nao unawezekana wako sahihi kama na nyie mlikuwa mnafanya hivyo.
Makosa yetu hayawezi yakafanya wao wawe sahihi. Unajua, no wrong right another. Hakuna kosa linalohalalisha kosa jingine. Lakini sisi tulikuwa tunafanya mwisho mwa msimu, hatuchelewi sana kwa sababu tulikuwa tunajua ukichelewa sana wachezaji washaondoka, wachezaji teams na wachezaji kutoka nje, wengine wanaitwa national teams na nini. Kwa hiyo ni vitu vya consider sana hivyo. Lazima utoe mapema. Wengine tuzo anapewa, kwa mfano mtoto mchezaji ana cross kutoka Yanga kwenda Simba, alafu unaenda kumpa tuzo wakati tayari uko Simba, umeona matokeo yake. Kwa hiyo ni lazima tulikuwa tunafanya immediately baada ya msimu kuisha, baada ya kumaliza mechi ya nani ya kombe la FA tunafanya.
Lakini mnakuwa mmeshatangaza muda mrefu kwamba tuzo zitafanyika lini?
Hapana, tulikuwa tunatangaza wakati tunaelekea mwisho.
Okay. Vipi ungewashauri nini sasa kwa maana ya TFF kwa sasa, hasa kuhusiana na swala la tuzo? Na nimekupigia kwa sababu wewe ni katibu wa zamani wa TFF, unaweza kuongea chochote ambacho kinawezekana maana sana kwenye soka letu.
Yeah, sometimes huwezi ukategemea watu wale wale kufanya mambo mengi. Wakati mwingine unaweza uka outsource event management company ifanye hiyo shughuli, hiyo inafanya, yani akili yao yote msimu mzima iwe kwenye hiyo ya mwanamichezo bora wa mwaka, wataweza kuifanya vizuri sana. Maana ukitegemea staff wale wale wafanye vitu vingi, huwezi ukanane na huwezi ukaajiri watu wengi ili wafanye hiyo kazi. Sometimes una outsource, unachukua kampuni event management, unaambia bana, nyinyi hebu tupeni nani mpango mkakati wetu wenu mtafanyaje, then tutahitajika hela kiasi gani, then tutazipataje mwishoni mwa msimu. Yani wewe wala uhangaiki kuuliza kwa sababu ile ni contract, wenyewe wanajua kura yao iko kwenye hiyo product, kwa hiyo lazima waifanye. Otherwise ukitegemea tu kwamba tumalize sisi shughuli zetu hapa TFF ndio tufanye nyingine, hutaweza kufanya. Utendaji kazi siku hizi ni outsourcing. Mtu anakuwa yuko professional kwenye hiyo area, anakufanyia kitu chake professional.
Vipi unaonaje sasa kuna haja ya sisi waandishi wa habari tukawa na tuzo ambazo zitakuwa sasa zinatokana na sisi ili ziwe na uhakika zaidi kwenye mchakato wa kutoa tuzo kuliko kuwategemea TFF?
Hiyo ni nani tu, kwa sababu huzuiwi kufanya kama waandishi Hawatuzuii kufanya, TASA walikuwa wanafanya, lakini nadhani financing imekuwa haipatikani kirahisi, lakini hivyo vyote vinategemea ni kwa kiasi gani watu wanajipanga kutekeleza majukumu, kufanya packaging ya hiyo kitu ili sponsors wavutiwe, pate hela kirahisi, mtengeneze shughuli yenu kubwa. Lakini ya kutegemea tutapata tu hela, ngoja tuandike barua kwa kampuni fulani, tuandike barua kwa kampuni fulani, hakuna. Andika proposal, itawanye kwa watu kibao, wenyewe watachagua katika kila segment, watajua hapa sisi tuweka hela hapa, tuweka hela hapa, na overall watajua watafanyaje. Lakini kutegemea kuwafahamu watu ndio watupe pesa, hiyo ndio imekuwa inatuangusha sana kama waandishi, kwamba tukitaka kufanya tuzo tumwangalie labda Magoli yuko NSSF au Dau yuko NSSF, ngoja tumwende, au tumwangalie David Ninja yuko TBL tumwendea. Hiyo huwezi, lazima ile ni corporate companies zinataka proposal na zenyewe zione imejipanga kiasi gani, watabenefit vipi katika kuwapeni pesa. Kwa hiyo tuna fail kwa sababu hiyo.
Asante sana kwa maana ya Angetile Oseah kwa kuungana nasi. Tunajua ni katibu mkuu wa zamani wa TFF. Nakushukuru sana.
Asante.
Asante sana. Naam, ni Angetile Oseah huyo nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na masuala mazima ya tuzo za TFF ambazo tulitarajia kuona pengine zinapatikana kwa wakati, lakini sijui nini ambacho kinaendelea huko. Tunaenda kuwatafuta wahusika ili pia waweze kutuambia mengi kuhusiana na tuzo hizi zikoje mpaka sasa, mbona kimya? Au ndo kama misimu iliyopita hakuna tuzo tena, au itakuwaje? Mimi naitwa Rugano Israel. Asante sana kwa wale ambao wamekuendelea kuwa na sisi.